Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Fahyma kuwa ameposti video na hii video bwana imekuja kupostiwa hapa na wadaku na kuanza kuzungumziwa. Watu wanasema kwamba Fahyma ni kama vile analazimisha sana mapenzi kwa Rayvanny. Yaani Rayvanny ni kama vile watu wanasema kwamba ameshachoka kuanikwa hivyo kwenye mitandao ya kijamii, lakini Fahyma analazimisha. Yaani ni kama vile analazimisha kitu fulani na watu wanasema kwamba huenda kuna kitu fulani hakipo sawa, ndio maana Fahyma anakuwa anaposti hizi video. Huyu hapa akaja akasema kwamba hivyo ukiwa msanii hautakiwi uwe na faragha jamani. Allah tusamee jamani sisi. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama kuna show off jamani, si ni wako, kuna mashindano gani kwani? Huyu akaja akasema kwamba kilichobaki atupostie anavyo gegeduliwa tu. Maana hii ni kasheshe sasa. Kwa sababu kwamba jamani ukiwa maarufu ndo unaanika kila kitu mitandaoni. Do kazi kweli kweli, ni mumeo huyo na kuna faragha. Kwa sababu kwamba yani acha tu anakera kweli kweli hapa tu akiachwa mwili wake kwamba yani anakera kweli kweli. Kuacha mwili wake wazi sana tu, anajiona yupo sawa ila anajizalilisha. Yakaja akasema kwamba dada anahangaika huyu jamani. Yakaja akasema hana lolote, mateso imemzidi, sio maana gani. Yakaja akasema ukisikia ulimbukeni ndo huu sasa. Kwa sababu kwamba sawa tumeona unapenda Red Bull. Anasema kwamba jifiche kidogo basi. Yakaja akasema kwamba sijui kwa nini anamuonea huruma huyu dada, atakuja apigwe tukio zito. Huyu akaja akasema kwamba umeona, yani kama mimi ninavyoona, yani kamtu kako kako tu, angejua huyo. Huyu akaja akasema kweli mapenzi hapana ise, yani hapo Rayvanny haoni hata uzito. Huyu akaja akasema kwamba anasema na tena akiwa na Rayvanny anaga sifa sana wakiwa wote. Huyu akaja akasema kwamba Titi Ndara na ni mtoto mmoja. Huyu akaja akasema hawa wanakuelekea watakuja kunyanduana huku tunaonana. Huku tunaona. Huyu akaja akasema kwamba wanyoshe timdomokaya. Fahyma wanyoshe timdomokaya. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba bwana wako ila kazi unayo kama mchepuko aise. Kwa sababu kwamba mwanamke anakazana maskini ila mwanaume hana kwamba hata akili haiko hapo. Huyu akaja akasema uzinifu ni uzinifu tu na mastaa wanaongoza kwa zinaa. Anasema nini sasa wanafanya hawa wajinga wakubwa? Wanatangaza zinaa tu, laana hii. Akaja akasema huo ni ushamba kama ambavyo ameimba Konde. Kwa sababu kwamba Mama Jaidani, uchafu gani huu unaofanya? Yaani mtu umemkalia yeye wala hayupo hapo, kwamba yeye wala hayupo hapo. Aoni hata kama akakaliwa, ameona amekaliwa na sister wake. Yeye akaja akasema uweze fikia Paula. Paula hawezi kumechi na wewe. Kwa sababu kwamba Fahyma anatamani kutupostia pilau kabisa, sema anashindwa tu. Yakaja akasema kwamba mi mwanamke wa kuvaaga kichupi alafu anajimanua manua sijawahi kumuelewa kabisa. Yakaja akasema sasa kwani huko kwenu Tanzania mkiwa kwenye mahusiano hata kama mwalala lazima mtupostie jamani? Yaani haka Fahyma bwana. Ndo kanamke kenye hata akiwa na Rayvanny anaonekana kama mtu kwamba anaonekana kama mtu sijui maana gani huyu. Yakaja akasema kwamba kademo kanajua kuforce mapenzi yake jamani hatari, alafu kamsela akana hata shobo naye. Yakaja akasema kwamba anakumbuka Rayvanny alishamla Paula na amemrudia tena mwanamke tuna mio, kwamba anakumbuka Rayvanny alishamla Paula na amemrudia tena, wanawake tuna mioyo jamani. Anasema mwanaume asingerudi. Yakaja akasema kwamba mbona kama Rayvanny mbichi kwa Fahyma. Yakaja akasema vina muda, kwa sababu kwamba ni Fahyma anatamani hata wakiwa wananyanduana na Vanny Boy atuoneshe. Kwa sababu kwamba da huyu mdada jamani angetulia tu basi, mbona msungo hivyo jamani? Anasema hata kama hajafundwa.
Hata haya aoni jamani, astaghfirullah. Tanga tunazalilika huku jamani. Yakaja akasema kwamba bado kidogo tu atuoneshe wanavyonyanduana huyo. Ya mwingine pia akaja akasema, anasema hii si ndo nyumba wanayoigiziaga Huba, chumba cha JB. Kwa sasa kwamba ndo hiyo my dear kwake, kwamba ndo hiyo dia kwake hapaoneshagi, anakaa chumba kimoja na lala na gesi. Yakaja akasema jamani, Fahyma alale na gesi jamani, na mauzo ya na nauza nguo moja 200,000, mbona haviendani kabisa? Kwa sasa kwamba ndio analala na masufuria kwake, anajisinapo akiwa mlangoni. Sasa kwa nini akienda kwenye mijengo ya watu anawehuka kwelikweli, anaanza kuposti na mavideo? Kwa nini asiwe anaposti akiwa kwake? Do. Yakaja akasema kwamba hizo mbwembwe ni dalili za kutojiamini na mahusiano ulionayo. Huyu akaja akasema kwamba na ndio ukweli huo, hajiamini kabisa. Kwa sababu kwamba yani kabisa anajua kabisa wakati wowote ule anaweza akaachwa. Huyu akaja akasema kwamba anayeumia ni Paula jamani. Huyu akaja akasema aumie kwa kipi? Anajiaibisha tu mwenyewe. Kwa sababu kwamba sasa kwa lipi? Kwa huyu limbukeni ajielewi nyo. Paula alimwachia kwa huruma, lakini bado wasiwasi umemjaa. Huyu akaja akasema umbwa wewe, kwa huruma gani ambayo Paula yuko nayo? Ama huruma inayo kwamba ama huruma inayo unayoizungumzia wewe ni kule kutoka kimapenzi mama na mtoto. Huyu akaja akasema ukiona mtu anaposti sana mahusiano yake mtandaoni ujue analazimisha jambo, anasema huenda haliko sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Fahyma kama sio Rayvanny kumchukua angelikuwa striper, manake anapenda sana kukaa uchi sana. Huyu akaja akasema kabisa yani.